Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi pamoja katika kuhakikisha kwamba unakuwa unapata ripoti nzuri za michezo na burudani ambazo zimetokea ndani ya Tanzania na hata nje ya mipaka Tanzania pindi tu ambapo inakuwa imebidi. Na leo ripoti nilionayo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao Miguel Gamondi amewasilisha ndani ya Young Africans kwa uongozi wake kwamba anawahitaji waendelee kusalia na wale ambao anatamani waongezwe katika kikosi cha Young Africans ili kuhakikisha kwamba msimu unaokuja wanaendeleza moto ule ule. Sasa kabla sijakwambia orodha kamili ya wachezaji ambao Miguel Gamondi amependekeza wabaki na orodha ya wachezaji ambao amependekeza waletwe, bana nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini usiache pia kubonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo kwa saa 24 siku 7 za wiki. Niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Mpambanaji mwenzangu, kama upo zako Kenya, upo zako Zambia, Mozambiki, United States of America na popote pale duniani, bwana, tunashukuru na endelea kutufuatilia. Sasa Miguel Gamondi amewasilisha orodha ya wachezaji ambao angependa wasalie, na hapa ningependa nikwambie, nianze na wale wachezaji ambao huenda wakaongezwa ndani ya Simba Sports. Kulingana na ripoti ya Miguel Gamondi, tetesi zinaeleza hivyo ni kwamba yupo Beno Kakolanya, huyu anatoka Singida Fountain Gate, huyu ni golikipa, mmoja kati ya magolikipa bora kabisa katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara, na amekuwa akiaminiwa hata kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Lakini pia yupo Yusufu Kagoma, mmoja kati ya wachezaji ambao wanakimbiza sana pale Fountain Gate. Lakini pia yuko Frank Carlos Zouzoua ambaye huyu anatoka ASEC Mimosas. ASEC Mimosas moja kati ya klabu ambazo zinasumbua sana barani Afrika kwenye michuano ya klabu bingwa msimu wa huu hapa wamesumbua sana hawa ASEC Mimosas. Lakini pia yupo Sergei Poku, huyu pia anatokea ASEC Mimosas. Na vile vile yupo mchezaji mwingine anaitwa Khanyisa Mayo, yeye anatokea Cape Town pale South Africa. Moja kati ya nchi ambazo zinasifika pia kutoa wachezaji bora kabisa. Kuhusiana na ASEC Mimosas nikwambie tu kwamba hapa ndio alipowahi kupita kina Aziz Ki, hapa ndipo alipowahi kupita kina Yao Kouassi, hapa ndipo alipowahi kupita pia Pacome Zouzoua. Na hapo umeona hapa kuna mwingine anaitwa Frank Carlos Zouzoua. Na yeye pia anatajwa kwamba anaweza kutua ndani ya Young Africans. Kwa upande wa wachezaji wa ndani ambao amependekeza mkataba wao uongezwe, of course sio ndani, naweza kusema hivyo. Upande wa wachezaji ambao wapo hivi sasa ndani ya Young Africans ambao Miguel Gamondi amependekeza majina yao yaendelee kusalia na mkataba wao uongezwe, ni pamoja na Djigui Diarra, golikipa namba 1 wa Young Africans. Yupo Bakari Mwamnyeto, huyu pia mkataba wake unaelekea mwishoni mwishoni, na kuna muda alikuwa anahusishwa kutoa Simba Sports Club kwa na wenyewe na Isaka saini yake. Miguel Gamondi bado anamtaka. Yuko pia Clement Mzize, huyu na yeye mkataba wake unaelekea mwishoni mwishoni, na Azam Football Club ameshaonyesha nia ya kuitaka saini yake. Hata vile vile club ya Watford kutoka pale England na yenyewe pia wameonyesha kupenda kiwango cha Clement Mzize. Lakini vile vile yupo Stephen Aziz Ki, Master Key mwenyewe, Gamondi angependa kusalia naye, na nikwambie tu kwamba anahusishwa na kwenda kwenye club kadha kadha, mfano kama vile Mamelodi Sundowns, Pyramids pia wanaitaka pia saini ya Aziz Ki na timu kibao kutoka barani Afrika, na pia wengine wapo ambao wataboresha mikataba yao. Na nikwambie tu kwamba Young Africans kwa msimu huu wamepanga kumaliza usajili wao mapema ili kikosi kikae vizuri, wachezaji wote wakae kambini tayari kwa kujiandaa na msimu unaokuja wa mwaka 2024 2025. Na kumbuka kwamba Young Africans huenda wakashiriki michuano ya klabu bingwa msimu ujao kama wataendelea kufanya vizuri kama walivyofanya hivi sasa. Yote kwa yote, kila taarifa utakuwa unaipata kupitia hapa Umela Media. Cha msingi endelea kukaa karibu nasi na mambo yote utapata kwa uhakika zaidi.